Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Kwa nini swala zetu hazitufikishi kwenye malengo? Wazungu wanasema why. Kwa nini hatuyafikii malengo ya swala? Waarabu nao wanasema limadha, kwa nini malengo ya swala hatuyafikii? Miongoni mwa malengo ya swala, wa min ahdafi salah, na miongoni mwa malengo ya swala, kama mhadhiri wa kwanza aliyekuwepo ameelezea kwamba swala ni moja ya tiketi katika mafanikio yako wewe mwanadamu. Naam, ajali, ndiyo, swala ni katika tiketi ambayo itakupa mafanikio katika maisha yako, lakini kuna vigezo ambavyo ukivifanya vigezo hivyo, swala hiyo itakufikisha kwenye hiyo tiketi. Wa min a'zam ahdafi salah, na miongoni mwa malengo makubwa ya sala, annaha tanha 'anil fahshai wal munkar, kuwa swala inamzuia mja na maovu na machafu. Kuwa swala miongoni mwa malengo yake ikuzuie wewe na machafu na maovu, kama ambavyo funga miongoni mwa malengo yake ni wewe ikufikisha kwenye uchamungu, kama ambavyo ndoa miongoni mwa malengo yake ni wewe ikupe utulivu. Nadhani aya hizi zinajulikana. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Lengo la kuamrishwa tufunge ili tuufikie ucha Mungu, lakini lengo la watu kuamrishwa kuoa ili wapate utulivu, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwa hao wanawake. Sasa na miongoni mwa malengo ya swala, annaha tanha anil fahshai wal munkar, swala ni kuzuia wewe Muislamu na maovu na machafu, au machafu na maovu, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala miongoni mwa malengo yake ni mja imzuie na maovu na machafu. Sasa kwa nini sisi hatuyaachi maovu na machafu? Kwa nini malengo haya hatuyafikii? Je, unapotoka kuswali ukaenda huko unakokwenda, swala inakuzuia na maovu? Kila mmoja analojibu la kuijibu nafsi yake. Ukitoka hapa ukikuta vitu vinaendelea, moyo unakuwa unawashwa kuingia katika mambo hayo, maanake bado swala haijakuathiri. Sasa kwa nini? An Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, bwana mmoja alimwendea Mtume alayhi salatu wasalam na akamweleza akasema, inna fulana yusalli billail, hakika ya fulani anayo tabia ya kusimama katika swala za usiku, lakini ana kasumba moja, idha asbah saraka, lakini panapokucha tu huyu bwana katika rekodi ya watu waizi yumo wa kwanza. Hivi unajua Mtume alimwambiaje? Faqala alayhi salatu wasalam, innahu sayanhahu ma taqulu, hakika huyu bwana swala anayoiswali usiku, yale anayofanya usiku, manake ibada anayoifanya usiku, kama ataiswali kama inavyotakikana, itamzuia na hayo anayomsifu nayo. Naam, swala ikiswaliwa kama inavyotakikana lazima imzuie mja na maovu. Kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, Man lam ta'muruhu salatuhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkarat lam yazdad min Allahi illa bu'da. Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, yule ambaye sala yake akiiswali haimzuii na maovu na haimuamrishi na mambo mema, baada ya kuiswali kwake, swala hiyo haimzidishi chochote kwa Allah isipokuwa inamweka mbali na Allah. Kwa hiyo lahala swala uliyoiswali wewe mja Allah ikawa inakuweka mbali na Allah. Hivyo shawahi kufikiria hilo, kuwa swala unayoiswali ikiwa haikufikishi kwenye malengo ya kuzuia wewe na machafu na maovu, basi swala hiyo miongoni mwa matokeo yake inakuweka mbali na Allah. Allahu akbar. Kwa nini usifanye sulhu ya swala yako? Kwa nini usitengeneze swala yako kabla huja kutana na Mola wako? Kwa hiyo nina haja mimi na wewe kuangalia swala zetu ili tuzirekebishe, tuzitengeneze, ili zisiwe swala zetu zinatuombea kukaa mbali na Allah, zisiwe swala zetu zinatuombea mabaya mbele ya Allah, bali tuzifanye swala zetu zenye kutuombea mazuri. Na kuomba, chukua kalamu yako, andika hizi hapa sababu zinazopelekea swala zetu kuto kutufikisha kwenye malengo. Yaandike. Wanasema ma kutiba hadha, yanayoandikwa huwa yanakaa, wa ma hufidh far, na yale yanayohifadhiwa yanakimbia, yanapotea. Hivyo andika haya mambo, uwe unajikumbusha ili urekebishe swala yako. Jambo la kwanza, al-amru al-awwal, jambo la kwanza ni ajabu, liannana la nuhibbu salah, ni kwa sababu sisi hatuipendi swala. Kwa sababu sisi hatuipendi swala. Jambo hili linapelekea kuto kufikishwa kwenye malengo na hiyo swala, kwa sababu swala hatuipendi. Tukienda kusimama kwenye swala, wa idha qamu ila salatihim qamu, wakisimama kwenye swala zao wanasimama wanyonge, kama vile wameshikwa mishale, kama vile wameshikwa bunduki. Kwa sababu gani? Hawaipendi swala hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza linalopelekea swala zetu shindwe kutufikisha kwenye malengo, kwa sababu swala zetu hatuzipendi. Na kanuni zinasema innal muhibba liman yuhibbu mutii, hakika ya kipenzi kwa yule anayempenda huwa anamtii. Kama swala wewe unaipenda utaitii, utaifanyia kila inachohitaji swala, lakini kwa kuwa swala hatuipendi, hatuitii. Kwa hiyo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza ili swala yako ikufikishe kwenye malengo, ni wewe swala yako iweke moyoni. Mke wako unavyompenda mpaka inafikia hali akikwambia niletee kitu fulani, utafanya kila njia upeleke alichokwambia, sio? Sasa vipi swala hii unasema unaipenda, hali ya kuwa swala kuna mambo inataka uifanyie, lakini huifanyii. Kwa sababu gani? Huipendi swala yako. Kwa hiyo sababu ya kwanza ambayo uwe nayo, liannana nusalli walakinana la nuhibbu sala, tunaswali lakini swala zetu hatuzipendi. Jambo la pili, nadhani jambo hili lilielezewa hata hapo mwanzo, adamu lkhushui wa hudhuri lqalbi fi salah. Na jambo la pili linalopelekea swala zetu kuto kutufikisha kwenye malengo ni kuwa tunapokuwa ndani ya swala hatuna khushuu, hatumwelekea Allah kisawasawa, lakini nyoyo zetu pia hatuzihudhurishi katika hiyo swala. Jambo la pili, tukiwa ndani ya sala hatuhudhurishi nyoyo zetu, pia hatui na khushuu na hiyo sala, Ndiyo maana swala zetu hazitufikishi kwenye malengo. Fayusalli aljasad bainama alqalbu mashghulun bidunya, unakuwa mwili unaswali hali ya kuwa moyo umeshughulika na mambo ya nje ya swala. Unakuta mtu yumo ndani ya swala, lakini utafikiri anaenda sawa sawa na imamu, kumbe yupo nje, moyo wake haupo katika swala, khushuu haipo katika swala, yupo mbali. Nadhani hili nalo ni dhahir, linaonekana. Utakuta imamu anasema Allahu akbar kwenda kwenye rukuu, mtu anaenda kwenye sijida. Unajua kwa nini? Huyu bwana alikuwa anauza, alikuwa dukani, aliacha dukani wateja. Sasa kafika kaingia kwenye swala, baada moyo auweke kwenye swala, anauweka nje ya swala. Imamu anasema Allahu akbar ila rukui, huwa ila sujud. Yeye baada ya kwenda kwenye rukuu, yeye anaenda kwenye sijida, kwa sababu moyo haupo kwenye swala, khushuu ndani ya swala haipo. Wahuma jauharu salah. Jamani, mambo haya mawili naweza kusema ruhu salah, alkhushu'u wa hudhur alqalb fi salah, ruhu salah. Kuwa na khushuu ndani ya sala na kuhudhurisha moyo ndani ya swala ndiyo kiini, ndiyo roho ya swala, kiasi ambacho vitu viwili hivi vikikosekana, fala salata, hakuna swala. Kama ambavyo la hayata lijasadin bila ruhi, kama ambavyo mwili hauwezi ukawa na manufaa yoyote kama mwili huo hauna roho. Mtu akishatolewa roho, malakul mauti akishafanya kazi yake, mtu anakuwa ni wa kubebwa, hajiwezi. Kama alikuwa ni mtu ni bingwa na nguvu, hajiwezi kwa sababu roho haipo. Ndivyo hivyo sala. Sala isipokuwa na khushuu na hudhuru alqalb ni sawa sana mwili ambao hauna roho. Idhan la qimata haqiqatan lisalah biduni alkhushu' wa hudhuri alqalb. Sala haitokuwa na thamani yoyote maadamu tu sala hiyo haina khushu' wala haina kuhudhurishwa kwa moyo ndani ya swala hiyo. Idhan liangalie hilo mja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ukiwa kwenye swala moyo wako kweli unakuwa ndani ya swala, au wewe ukiwa ndani ya swala humo humo unauza, humo humo unanunua, humo humo unakumbuka madeni, unakumbuka ile mikoba? Swala ya namna hii haiwezi kufikisha kwenye malengo. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, anasema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, biijma'i salaf, kwa makubaliano ya wanazuoni wote, kwa makubaliano ya wanazuoni wote, annahu la yuthabu alabdu min salatihi, huwa mtu halipwi katika swala yake, mtu hapati chochote kwenye swala yake illa ma aqala minha wa hadarahu qalbuhu, hakika mja halipwi katika swala yake, halipwi chochote hata moja, daraja ile moja katika zile daraja 27 hapati hata daraja moja, isipokuwa pale ambapo swala yake itakapokuwa imehudhuriwa na moyo wake, pale ambapo moyo wake utakapokuwa ndani ya hiyo swala. Lidhan, ikiwa swala yako haina khushu', basi tambua swala yako fala tuthabu bi ayi shay, hupati chochote, hautoki na lolote. Yani ulivyoingia na ndivyo unavyotoka. Hakadha Na haya yote Mtume kayasema, swala ambayo haina khushuu na wala kuhudhurika kwa moyo ndanimo, swala hiyo hailipwi kwa chochote.
Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.